Sasa angalia, tutawapa kila mmoja, tutampa msahafu. Shika. Taratibu, taratibu, taratibu. Watu watukue, watu watukue. Sasa wenyewe wana hamu na miswahafu. Watu wana hamu na maperemende, wana hamu, wao wana hamu na miswahafu. Waletee miswahafu tena mizuri zaidi. Hapa usiangushe, msiangushe lakini. Ah, shika shika. Ngoja nizungumze. Kama unavyoona sisi tumezoea watoto wetu kupigania maperemende, lakini alhamdulillah tunaona kuwa watoto wetu wa maeneo kama haya yani wana shauku na kitabu cha Mwenyezi Mungu, wana hamu na Qur'ani, na waona ni mambo ya ajabu wakiona misahafu kama hii. Wao wamezoea kusoma kwenye mambao na kwenye. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, musisahau kuwakumbuka watoto na watu wa maeneo kama haya katika neema zote zile ambazo kwamba mko nazo, ikiwa ni misahafu, ikiwa ni nguo, ikiwa ni pesa, ikiwa ni visima, ikiwa ni chochote kile ambacho kwamba wewe waona hakina maana. Hii misahafu tuliyoleta hivi sasa ishatumika hii, lakini angalia wanavyopigania, ishatumika, yani ni mikuukuu, kama tunavyosema sisi Waswahili ni mikuukuu, lakini alhamdulillah wanaipigania. Sasa iwapo sisi hatutoweza yani kuwachangishia watoto wetu, nani? Huyo wallahi akili zake. Basi sawa. Basi kwa hivyo tusisahau. Naam Sheikh Abdul Malik. Naam Sheikh Abdul Malik, kama tarawna التلاميذ هنا إنهم مشتاقون يعني للمصاحف. والله هذه المصاحف يعني قد استعمل يعني في بلادنا، ولكن إنهم يعني مشتاقون لهذه المصاحف لأنهم ما اعتادوا يعني أن يقرأوا في هذه المصاحف، إنهم يقرؤون في الألواح، ولذا حينما رأوا هذه المصاحف يعني إنهم اشتاقوا إليها كثيرا. لذا إذا كان هناك يعني أي صاحب الخير عنده المصاحف يعني نقول له فليقدم لنا هذه المصاحف كي نعطيهم ويقرأ فيه. Hilo gari wewe ile halipeleki.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.